Dada na Diamond Platnumz, Esma Platnumz ni moja kati ya watu ambao ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course kutokana na mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya, biashara zake na vitu kama hivyo. Siku za hivi karibuni aliingia kwenye romance ya kusikika kwenye ngoma ya DJ7 ambayo amemshirikisha Harmonize, na Harmonize mwenyewe alifunguka kwamba Esma amesikika humo ndani na sauti zake zilisikika pia, lakini alionekana akicheza ile ngoma ya Single Again ya Harmonize na vitu kama hivyo. So vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea kwa dadake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, mpaka alifikia hatua ya kuomba msamaha familia yake kwa kusikika kwenye hiyo nyimbo ya DJ7, of course ya Say Again, ambazo sauti zake zilisikika mule ndani. Sasa kupitia Insta story ya dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, ameweza kuandika ujumbe mzito kwenye video ambayo anasikika yuko na mwanaume. And of course ujumbe ambao ameuandika na video ambayo inasikika hapa pia, ameandika kwamba Makonde gani mrefu jamani, au tumepigwa jamani, kwa huyu kaka nyie nimerogwa na kaka meneja. Akaweka vimoji kama vya kulia hivi kwamba ili swala limemfika hasa. Sasa nataka usikie kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa humu ndani na Esma Platnumz na mtu ambaye anasikika yupo naye hapa, ambaye yeye kamuita Makonde. Sasa watu wengi wamejiuliza huyo Makonde ni Makonde gani ambaye anamzungumzia, lakini kwenye video amesikika kuna mtu ambaye anaongea naye na wanaonekana wapo kwenye gari kwa pamoja. Huyu ni Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. Hebu msikilize hapa na umsikie ni kitu gani ambacho alikuwa anakiongea.
Straight to my baby.
Yo, kama unavyomsikia hapo amesema kwamba swear to my baby tonight na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo ameviongea Esma Platnumz ambavyo watu wengi sana wamejiuliza ni kitu gani ambacho alikuwa anakiongelea hapo, au ni Makonde gani ambaye anamuongelea hapo, na ujumbe ambao ameweza kuandika kwamba Makonde gani mrefu jamani, au tumepigwa jamani, kwa huyu kaka nyie nimerogwa na kaka meneja. Watu wengi sana wamekuja kujiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Esma Platnumz. Ni nani ambaye, Makonde gani ambaye anamzungumzia hapa? Ni Harmonize ambaye amekuwa akihusishwa naye kwa siku za hivi karibuni, au ni nani ambaye anakuwa anamzungumzia? Kwa sababu wa Makonde wako wengi, labda akampata mtu mwingine ambaye ni Makonde. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, kama utakuwa ni mtu ambaye wa kupita pita kwenye mitandao ya kijamii hapa kama Instagram, of course Esma Platnumz alionekana kwenye picha ambazo kama zilivuja hivi akiwa maeneo ya Ilala. Of course alionekana kumfuata mpenzi wake na vitu kama hivyo, vitu vingi sana ambavyo vilizungumziwa kuhusiana na Esma Platnumz kuonekana katika mitaa ya Ilala, na ilikuwa ni usiku. Watu wengi sana walizungumza, lakini kumekuwa kuna rumors ambazo zinaendelea kuhusiana na ukarimu wake na Harmonize ambaye pia ni Makonde, na watu wanasema kwamba tokea yupo Harmonize yupo WCB kulikuwa kuna ukaribu ambao ulikuwa unaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na Makonde Harmonize, of course. Nataka kumtaja Diamond Platnumz hapa. Sasa huyo ni Esma Platnumz ambaye amekuwa anaonekana na vitu vingi sana. Na mahusiano yake Esma Platnumz yamekuwa sio mahusiano ya kudumu. Tumeona na amekuwa na watu wengi sana ambao hajaishi nao kwa muda mrefu, yani anafika muda tu mchache wanaachana na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea sana kwa Esma Platnumz, na hatujamuona kuweka mahusiano yake public kwa muda mrefu sana sana sana. Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. Watu wengi sana wanatamani kujua ni Makonde gani ambaye anamzungumzia Esma Platnumz. Kama ni Harmonize basi atujuze ni kitu gani ambacho kinaendelea na yeye na Harmonize, kati yake yeye na Harmonize, kwa sababu vitu vingi sana vinaendelea na vinatokea na watu wamekuwa wakijiuliza ni vitu gani vinaendelea kati ya masuperstar hawa wawili, Esma Platnumz pamoja na Harmonize, na Makonde gani ambaye anamzungumzia ambaye ameweza kuweka mpaka Insta story, sababu ni sehemu ambayo watu wengi sana wanaona public na vitu kama hivyo. Ameandika kwamba Makonde gani mrefu jamani, au tumepigwa jamani, Kwa huyu kaka nyie nimerogwa na kaka meneja, na ngoma kwa mbali ikisikika hapo inaonekana ni msanii na vitu kama hivyo. So huyo ni Esma Platnumz. Unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu comment ujumbe wako ni nini kuhusiana na Esma Platnumz na nini cha kumwambia. Unaweza ukaniandikia hapo kwenye sehemu ya comment then tukaweza kwenda sawa. Hii ni Third TV, subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, chochea kumfuata mpenzi wake na vitu kama hivyo, vitu vingi sana ambavyo vilizungumziwa kuhusiana na Esma Platnumz kuonekana katika mitaa ya Ilala, na ilikuwa ni usiku, watu wengi sana walizungumza, lakini kumekuwa kuna rumors ambazo zinaendelea kuhusiana na ukarimu wake na Harmonize ambaye pia ni Makonde, na watu wanasema kwamba tokea yupo Harmonize yupo WCB kulikuwa kuna ukaribu ambao ulikuwa unaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na Makonde Harmonize of course. Nataka kumtaja Diamond Platnumz hapa. Sasa huyo ni Esma Platnumz ambaye amekuwa anaonekana na vitu vingi sana. Na mahusiano yake Esma Platnumz yamekuwa sio mahusiano ya kudumu. Tumeona na amekuwa na watu wengi sana ambao hajaishi nao kwa muda mrefu, yani anafika muda tu mchache wanaachana na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea sana kwa Esma Platnumz na hatujamuona kuweka mahusiano yake public kwa muda mrefu sana sana sana. Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. Watu wengi sana wanatamani kujua ni Makonde gani ambaye anamzungumzia Esma Platnumz. Kama ni Harmonize basi atujuze ni kitu gani ambacho kinaendelea na yeye na Harmonize, kati yake yeye na Harmonize, kwa sababu vitu vingi sana vinaendelea na vinatokea na watu wamekuwa wakijiuliza ni vitu gani vinaendelea kati ya masuperstar hawa wawili Esma Platnumz pamoja na Harmonize, na Makonde gani ambaye anamzungumzia ambaye ameweza kuweka mpaka Insta story, sababu ni sehemu ambayo watu wengi sana wanaona public na vitu kama hivyo. Ameandika kwamba Makonde gani mrefu jamani, au tumepigwa jamani, kwa huyu kaka nyie nimerogwa na kaka meneja, na ngoma kwa mbali, vitu kama hivyo, vitu vingi sana ambavyo vilizungumziwa kuhusiana na Esma Platnumz kuonekana katika mitaa ya Ilala, na ilikuwa ni usiku, watu wengi sana walizungumza, lakini kumekuwa kuna rumors ambazo zinaendelea kuhusiana na ukarimu wake na Harmonize ambaye pia ni Makonde, na watu wanasema kwamba tokea yupo Harmonize yupo WCB kulikuwa kuna ukaribu ambao ulikuwa unaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na Makonde Harmonize of course. Nataka kumtaja Diamond Platnumz hapa. Sasa huyo ni Esma Platnumz ambaye amekuwa anaonekana na vitu vingi sana. Na mahusiano yake Esma Platnumz yamekuwa sio mahusiano ya kudumu. Tumeona na amekuwa na watu wengi sana ambao hajaishi nao kwa muda mrefu, yani anafika muda tu mchache wanaachana na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea sana kwa Esma Platnumz na hatujamuona kuweka mahusiano yake public kwa muda mrefu sana sana sana. Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. Watu wengi sana wanatamani kujua ni Makonde gani ambaye anamzungumzia Esma Platnumz. Kama ni Harmonize basi atujuze ni kitu gani ambacho kinaendelea na yeye na Harmonize, kati yake yeye na Harmonize, kwa sababu vitu vingi sana vinaendelea na vinatokea na watu wamekuwa wakijiuliza ni vitu gani vinaendelea kati ya masuperstar hawa wawili Esma Platnumz pamoja na Harmonize, na Makonde gani ambaye anamzungumzia ambaye ameweza kuweka mpaka Insta story, sababu ni sehemu ambayo watu wengi sana wanaona public na vitu kama hivyo. Ameandika kwamba Makonde gani mrefu jamani, au tumepigwa jamani, kwa huyu kaka nyie nimerogwa na kaka meneja, na ngoma kwa mbali ikisikika hapo inaonekana ni msanii na vitu kama hivyo. So huyo ni Esma Platnumz. Unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu comment.